Halo, idara ya HEKAHEKA hapa. Nani? Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Ay, time ya HEKAHEKA leo.
Ehe.
He, inatoka nje nje.
Mpango mzima India.
Hatari.
Leo umepanda ndege kia.
Lakini hapa hapa kuna wiki iliyopita naweza nikasema walikuja wadada hapa, walikuja wadada wawili. Kwanza wadada walinitumia message afu baadaye wakaweza kuja. Hawa wadada bwana wana ndugu yao. Huyo ndugu yao kaenda India. Kawaambia kwamba anaenda kufanya kazi. Japo kuna mtu mmoja aliniambia India wasichana sasa hivi wanaoenda India wala hata hawaendi kufanya kazi. Kuna biashara zao ambazo wanafanya huko India.
Mtu mmoja kakwambia.
Sio kazi za ndani.
Mimi naomba nikuthibitishe bila shaka kwamba wengi wao wanapotoka hapa wanakwenda kule na wanakwenda kujiuza.
India hamna.
Wengi wao ni wachache sana ambao wanakwenda kule aidha kwa masomo au kufanya biashara au kutembea.
Ehe, hilo ndo kabisa.
Asilimia kubwa.
Wanaenda kujiuza wasichana.
Tena wanaondoka hapa kwa staili moja mjini maarufu sana, unakuwa unalipiwa kila kitu mpaka passport unatafutiwa. Unafika kule unataka kurudisha hela alizotumia kama gharama yule aliyekuleta agency wako, ile agency aliyekupeleka kule.
Alokupeleka.
Una passport utanyang'anywa, utakaa.
Na pesa unanyang'anywa.
Wengi sana mbona wamekwama China huko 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 India. Mbona wako wengi?
Sasa huyu wa India ambacho kimewashtua ndugu zake ni baada ya kutuma picha kapigwa.
Wale wengi sana wanafanya vitendo vya kinyama, unyama.
Au ndio yule Gea ana usoni ana damu zinavuja nini?
Kapigwa kweli kweli.
Sio yule.
Sio huyo. Yeye kapigwa tu kavimba, yani katutumka mpaka kichwa kimevimba. Kuna picha ambayo nitaweka kwenye akaunti yangu ya Instagram. Ukiingia utaona kwenye Gea Habib kapigwa huyo msichana. Kwa sasa yeye akawa anawapigia simu ndugu zake kwamba mimi huku passport nimenyang'anywa, kama anavyosema Baba Ashibaye, kwa sababu yeye aliwadanganya ndugu zake kwamba anataka kufanya kazi. Itaenda kufanya kazi kwa Mtanzania mwenzie, kitu ambacho hakiwezekani. Mtanzania mwenzie ni mdogo kama yeye na yeye ni msichana mdogo kama yeye. Kwa hiyo inawezekana yule alikuwa na shoga yake ambaye amemwambia njoo India huku kuna dili. Sasa ndugu hawajui kafanya nini, yani kakosa nini. Lakini kikubwa yeye anachoambia ndugu zake tu, mimi nataka kurudi. Lakini passport hana na amepigwa sana, na kata anapiga simu ndugu zake alikuwa anaugua, yani anaumwa.
Anaumwa.
Umeona mtihani uliokuja. Sasa ndugu zake wakawa hawajui wafanye nini kiukweli. Wakawa sasa hatuelewi. Ndio maana tumekuja hapa, tuanzie hapa tuone tutapata msaada upi.
Msaada gani? Hajarudi bado.
Bado hajarudi huyo binti.
Ndo anataka kurudi.
Na akapigwa kule. Sasa yule msichana design kama hasemi kweli, maana kapigwa kang'atwa.
Na yule ambaye amefikia kwake.
Namba ya simu nimepewa lakini haipatikani.
No, okay.
Lakini wao wanasema walimpigia, wakasema mimi sijampiga. Ndio alichojibu hicho. Lakini yeye msichana alikuwa analalamika kwamba passport nimenyang'anywa, hapa tu nimehifadhiwa, sijui narudije, sijui nafanya nini.
Amenyang'anywa.
Ehe, tuna mdogo wetu ambao mama yetu alimuokota tangu akiwa mdogo, tukamwandikisha pale serikali za mitaa, tukawa tunakulia naye pale nyumbani, yani mpaka alipokuwa binti akapata mimba, akaa miaka 5.
Alimuokota akiwa na umri gani?
Kwa hiyo akaa anakaa pale pale, tukampa sisi jina, maana sisi ni Waislamu, kabidi tumpe jina la Kiislamu la kwetu, tena la kwangu.
Wa kike.
Akaitwa Latifa mdogo, mimi Latifa mkubwa. Tumekaa naye pale akapata mimba, mtoto tukawa tunamlea. Baadaye yule baba mtoto akaja akamchukua yule mtoto yule akaenda kutafuta maisha, akaa anakaa Kitunda huko yule sasa yule binti Kitunda na baba yake.
Yule msichana anakaa Tandika. Mwanae kachukua na baba yake. Yeah.
Baada ya hapo sasa akaa anakuja kwangu, maana mimi nimeolewa Lugalo. Akaa anakuja kwangu, anakaa siku 3 siku 4. Mara ya mwisho akanambia, dada, mimi nashughulikia passport naenda India. Nikamwambia, India unaenda kufanya nini? Mimi nasikia kila siku hapa kwenye vyombo vya habari wanateswa kwa wasichana wa kazi, unaenda kufanya nini? Nasema rafiki yangu yuko kule kanitafutia kazi. Nikamwambia kama unaenda. Tukaa kimya sasa, tumepotezana miezi kama 3. Akaja piga simu, kumbe tayari ameshaenda huko India. Jana maana simu yangu mimi imeharibika, na Isa kana anatafuta hanipati. Huyu dada yetu mkubwa akaa anampostia picha kule, ana rafiki yake ambaye alimuita akafanye kazi. Kwa hiyo rafiki yake sasa hatujui alifanya nini yeye na rafiki yake, maana bado tupo naye kwenye mawasiliano. Yule rafiki yake kamng'ata mwili mzima, ambaye alikuwa anafanya kazi kwake. Sasa ni Mtanzania.
Ni rafiki yake.
Ni Mtanzania na ametutumia picha zake huyo dada. Kwa hiyo kule amempiga mwili mzima, amemng'ata, yani hana hali, kichwa kimevimba, kama ulivyoona zile picha zingine tunazo hapo.
Umeona eh? Picha baka kafanya kuwaambia ndugu zake, jamani, ndio kama hivyo. Anasema sasa wakati ndugu anamuuliza sasa wewe uko wapi, unaishije huko, kitu gani kinaendelea, akadai kwamba kuna Mtanzania mwingine ambaye amemuhifadhi.
Kwa hiyo kuna Mtanzania ambayo yupo kule ndo kamchukua Amemuhifadhi, amemficha hiyo sehemu huko India, kwa sababu yule bado anamtafuta, anadai anataka kumuua kabisa huyo dada.
Kwa kufanya nini?
Hatujui sasa mpaka sasa hivi hatujui, ndio bado tupo kwenye mawasiliano. Yeye anatuambia tu nendeni kwenye vyombo vya habari, mimi nipate kutoka humu ndani nipate kurudi, maana yule anataka kuniua. Na huyo Mtanzania kumtoa nje sasa anaogopa, na hapa katupostia tena picha, yani ndo kazidi
Anaogopa kwa sababu kaumia.
Kwa sababu yule mtu akitoa naye kwake.
Anamtafuta bado atamuua. Na sasa hivi sasa ukiangalia picha ambazo anazidi kutupostia, yani amezidi kuvimba, hajapata, yuko ndani.
Kuvimba. Hajapata matibabu.
Kwa sisi hatuna jinsi, tuanzie wapi? Ndio tukaanza kuanzia huku ili tujue tufanyeje, yani ili tuweze kumpata au aweze kurudi. Maana yeye anaangalia tuhangaike ili aweze kurudi huko, kwa sababu kule kushakuwa kubaya.
Maana ambaye nenda balozi wa Tanzania
Sasa sisi ndio maana tumefika hapa ili tujue yani ya msaada, yani tufanyeje, maana hatujui hata tutaanzia wapi.
Ila mna uhakika alikuwa anafanya kazi, maana India wasichana wanaenda kujiuza.
Sasa hapo ni kweli unavyosema,
yeye nilipomuuliza mimi nilikuwa naongelea kwenye message sasa, akanambiaje? Nikamwambia wewe India umefuata nini? Akamwambia India nimeenda kufanya kazi. Kazi kwa nani? Nikasema huyu mtu ambaye anafanya kazi kwake ndio alinipiga na ndio alinitoa huku, ni Mtanzania naye yule mwanamke.
Mwanamke
mwanamke tunaye hapo ni Mtanzania ametupostia.
Ni Mtanzania ndio alomtoa huku Tanzania na kumpeleka huko India kufanya kazi.
anaweza kutuma namba za huyo mtu.
Tunazo.
Alituma.
Hamjaongea naye dada Mtanzania.
Hatujaongea naye.
Bado tujaongea napo.
Kazi tu basi tunapokuja hivi.
Yaani tumefika hapa Clouds ndo ametutumia hizo namba za huyo Mtanzania.
Huyo bwana ile bosi wake.
Huyo bosi wake ambaye alimngatangata hivyo na kumpiga mwili mzima. Yaani maanake sisi wale wana mawasiliano marefu mpaka kuelewana. Yule dada ndo alimuita kutoka Tanzania kwenda India. Kwa hiyo kazi wanayofanya sisi pia hatuwezi kujua.
Na kurudi huku inashindikana kwa sababu gani? Passport anayo yule dada. Kwa hiyo yeye yuko pale kwa mtu kamficha tu hivi hivi na passport yeye anataka kuondokea.
Basi angepeleka hata hospitali.
Yule kaka ndio anaye Mtanzania anashindwa kumtoa mle ndani. Ndio alisema kwamba alipigia simu polisi wamfuate asubuhi, mpaka sasa hivi hamna dalili ya polisi. Ndio bado yuko ndani.
Umeona mabalaa hayo.
Na hiyo picha yenyewe inatisha, kipigo hicho amekipata mpaka macho yamevimba. Kuna mikono sijui kang'atwa, kwenye jicho.
Kang'atwa, kaumizwa, kapigwa hasa. Kwa hiyo akawatumia tu picha ndugu yao. Alikuwa ameshonea nywele, unaona kama kamnyoa hivi, kama alikuwa ameshona, unaona? Kama ameshona weaving, lakini kama kanyolewa.
Kwa hiyo yeye hasemi chochote.
Anasema tunataka kurudi, nimepigwa na wewe bosi wangu, umefanyaje? Hawaelezi ndugu zake ukweli.
Lakini kwenye simu anapatikana.
Hapatikani.
Kwa hiyo hizi picha wanazituma yeye mpaka atakapokuwa.
Yaani kanyang'anywa, amenyang'anywa na huyo ndio huyo msichana ambaye alimwambia aende, ukamnyang'anya pasipoti, kamnyang'anya simu, kamnyang'anya kila kitu. Kwa hiyo alikuwa anawasiliana na simu ya mtu. Kwa taarifu ndugu zake.
Na hizi picha anazituma kupitia hiyo simu ya mtu.
Kwa simu ya mtu, Sasa ile namba ya huyo ambaye ndio bosi wake mwenyewe anavyodai, huyo shoga yake, mimi nasema hana hata ubosi. Haipatikani. Mara kwanza walimpata, lakini mimi jana nilijitahidi, nimepiga sana, haipatikani ile namba. Na ile namba ambayo alituma picha yeye huyu msichana haipatikani, lakini akipata muda huwa anawasiliana na ndugu zake kuuliza, jamani mmefikia wapi, apate japo msaada wa kuweza kurudi.
Kurudi.
Na kama ulivyosikia ambavyo wanasema kwamba ni ndugu yao ambao wanaishi naye muda mrefu, kwa sababu mama yao alikuwa ni ndugu, lakini ni ndugu ambayo ni mtoto ambaye aliokotwa, lakini wamemlea mpaka amekuwa binti mkubwa.
Aliokotwa.
Kwa hiyo nikataka pia kujua kidogo ilikuwaje, alivyookotwa ikawa vipi.
Mama yetu sasa alikuwa mtu mkubwa mambo, yani alikuwa na uongozi fulani umoja wake na mama CCM Kawe. Kwa hiyo alikuwa mtu mmoja maarufu sana. Kwa hiyo katika mtu akampeleka ule mtoto akamwambia nimemokota huyu mtoto lakini ana ndugu. Kwa hiyo ni Msoma. Kwa kweli mama yetu akatafuta tafuta.
Binti huyo binti alipotoroka, alikuwa kakubwa kubwa, akasemaje kwamba alikimbia kukeketwa. Kwa hiyo akaamua kutoroka. Mama alipofika pale akampeka polisi, akampeka serikali ya mitaa, akamwambia basi kaa nayo. Kwa hiyo tukamlea kama mtoto mpaka mama alipofariki. Mama sasa hivi na miaka 4. Tumelea kama ndugu yetu mpaka mama anakufa, mpaka hivi alipokufa mama ndo sasa wote tulishatimka, nyumba ibaki yenyewe. Na yeye ndo akatafuta chumba chake akaishi. Kwa hiyo bado mahusiano kama ndugu vile vile, na watu wengi kama najua hivi.
Hata mara mwisho alikuja kwangu, unajua mimi nakaruga, nilimwambia usiende.
Ulimwambia asiende?
Nilimkataza. Unasikia dana ndagia. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mlipokuwa hivi mkikaa mkiongea naye kipindi hicho yuko mdogo, labda mamako yuko wapi, ni hajawahi kuwaeleza?
Yaani zaidi ya kwamba yuko Musoma, lakini kuna mida kuna siku maana mimi ndio niko naye karibu sana. Aliniambia hivi naenda Musoma. Hatujawahi kumjua kwa sababu sisi tumemlea tangia mdogo. Kwa hiyo hatumjui hata ndugu yake hata mmoja. Nilimwambia mimi usiende, mimi nasikiza kila siku watu wanavyopata shida, lakini hakunielewa.
Sasa
Sasa mwenzetu anataka msaada.
anataka msaada. Nimejaribu jamani kupiga simu nani Wizara ya Mambo ya Nje. Jamani jamani jamani, yule dada apokei simu.
Kwa mambo ya nje.
Ambaye ndio anaweza kwa
Kwa simu zote hazipo, mhanga apokei, hapatikani. Mpaka wizara.
Wizara ya Mambo ya Nje haipatikani, kwa sababu wao ndio wangeweza kumsaidia, unajua eh?
Huyo dada naye hajaamua tu kurudi.
Sasa anarudije hana passport baba Shibani?
Anarudije jamani?
Si kuna ubalozi wetu kule India.
Na mimi nikamwambia hayo hayo.
Labda huyo mgeni sana.
Unaomba nikwambie watu wote ambao wanapata matatizo nje ya nchi wanakopata yakiwafika tu hapa, hata huyu aliyemhifadhi, cha kwanza ushauri ambao unatolewa unakwenda kwenye embassy ya kwenu. Wengi wanapata msaada huo kurudishwa wapi?
Majumbani.
Nyumbani. Huyo bado hajawa tayari. Mimi nawajua hao.
Anaelewa. Ana ubalozi hapa
Na kweli mpaka aelewe.
Kwa sababu halo anayepata, naomba nikwambie ni siri moja.
hapa Bongo vile vile mtu ukimuuliza
Unajua mnapokwenda ng'ambo, kama mko huko abroad, utapata info zote.
Kitu cha kwanza kabisa.
Hapa pakoje, hapa panaendeleaje, ukipata tatizo cha kwanza ubalozi kwani.
Kwanza cha kwanza.
Alafu ubalozi uko New nini, New Delhi.
nyie mnacho
New Delhi.
Yeye yupo Banga nini sijui, ambako ni mbali.
Bangladesh au Bangalore.
Ndio Bangalore.
no.
Sasa
Mbali. Umeona eh?
yani sio mbali kuliko Tanzania. Yaani hiyo ubalozi ni
Unachokisema, ngoja nikwambie Musa. Unachokisema ni sawa.
Mimi nachoka kabisa.
Yaani popote pale unapofika, kimbilio la kwanza kabisa na lazima ufahamu balozi wako, lakini inategemea watu wameendaje.
Ubalozi wenu uko wapi?
Huyu kaenda kimagumashi magumashi, hahitaji hata kujua balozi uko wapi.
Kaenda kimagumashi, watu walikuwa nao wa magumashi.
Kwa hiyo ukute hata hajui uko wapi, hata hajui anaanzia wapi.
Na usikute amekosa, ndio maana labda amepatwa na hiyo adhabu.
amefika hawa safari yao hiyo yake Magumashi, labda niwaelekeze. Passport anakuwa nayo, visa unatafutiwa, unafanya nini? Unakwenda kule.
Sawa, baada ya kufika.
Kwa hiyo hiyo umiliki wa hiyo passport ukifika kule lazima umkabidhi nani aliyekuleta kule, boss.
Bosi wako.
Unaanza sasa kuuzwa wewe urudishe hela
Ya bosi.
Ndio.
Ukishamaliza, ukishafikisha hela yako, umemalizana naye yule pale, biashara imefanyika ile. Na wewe sasa unaweza kumtafuta wa kwako sasa. Unamvuta mtu kutoka wapi? Nyumbani.
Unampeleka na yeye.
Njoo, njoo, nani senyorita unaweza kuja? Ah, uwezi. Sawa, mtafute mwenzio Gigimani.
Gigimani anaitikia.
Gigi njoo, njoo. Anakwenda Gigi naye kule. Akifika Gigi naye akabidhi passport yake, ana biashara inaendelea. Na huyo dada mimi asiniambie kwamba eti yeye hajui kabisa. Huko ukifika akakutana na wenzie kibao kwenye biashara.
Na kuna jambo atakuwa amefanya, japo hawaelezi ndugu zake ukweli.
Yes, na ndio maana mimi najaribu kumfikiria.
Huyu kuna kosa atakuwa amefanya.
Huyo hata hajui balozi uko sehemu gani. Mimi naamini kabisa.
Hajui.
Gea na Husna. Yaani huyo mnayemzungumzia hapa, mimi naomba niwaambie wala msimtetee.
Huyo hata hajui.
Kwa sababu wote tuko huku Musa.
Wala msimtetee.
Hajui huyo dada,
Na
Mimi nawaambia.
asingehangaika hadi huku bwana.
kikubwa zaidi kwamba haya yashamtokea, yashamfika. Inatakiwa tuangalie anasaidika vipi.
Na huyo
Na ni mgonjwa. Wewe kashindwa hadi kwenda
Anasaidiwa vipi? Lakini naomba
Tukianza kusema kwamba
hospitali.
Musa,
aliyetoa huyo unaona huyo
bwana kaenda kuuzwa, kaenda kujiuza.
ngoja nikwambie kitu.
aliyetoa namba ya simu anaishi naye sasa hivi. Huyo anayekwambia ndugu zake wamsaidie ndio balozini. Very simple.
Hapo nimekuelewa. Kuna issue inaitwa utaratibu na kuna watu wanafanyaje.
Ila bado huyo hajaamua kurudi.
Yeah.
Utaratibu na unapozungumza ni sawa kabisa, kaenda kihalali, kaitwa, kafanyaje na balozi.
Kabisa.
Lakini watu kuzingatia na kujua balozi uko sehemu huyu kakwama sana.
Sema alichoenda kukifanya.
Hajui chochote. Ndio maana dada anapiga simu.
Na hajui kweli?
Sasa anawauliza ndugu zake watamsaidia.
Hajui chochote, hajui. Ndugu zake na wenyewe pia wanashinda.
Wewe hata alafu naomba nikwambie, ukitaka kujua kwamba hapa kuna siri iliyofichika nyuma.
Mwenyeji wake ndo kasharibu.
Naomba nikwambie, ukitaka kujua siri iliyofichika nyuma ya pazia na ukitaka kujua kuna uhalifu ambao unaendelea, wewe hata upate matatizo hapa nje ya mipaka ya Tanzania, utakimbilia hata kwenye police station ya karibu kwenye hiyo nchi. Unahitaji msaada. Sikapigwa huyo. Sikanyanyasika huyo namna hiyo, si ndio? Hakuna polisi India.
Wapo, ila ujue sio mwenyeji sana jamani.
Sasa huko mimi siendi. Ila nakwambia unapohitaji msaada pale ambapo una tatizo kubwa
Huyu Musa
Labda hajui hata kuongea na Muhindi Kiingereza wala Kihindi.
wewe
ana
Atafanyaje huyo?
aliyekwambia nani?
mambo mengi.
Mtawasiliana tu.
Atafika atasemaje?
Naomba nikwambie ukifika nje hata kama Kiingereza hujui, Kihindi hujui, kwenye swala la communication utanunua mpaka vitu.
Mpaka awe na hela. Hana shilingi, hana chochote.
Sasa yeye kweli anahitaji mtu msaada ashindwe hata kusema natokea Tanzania.
Lakini kuna swali moja, ana muda gani?
Ana miezi mitatu.
Uko nje.
Mwenyewe.
Bado mgeni huyu.
Bado mgeni, lakini sio mwenyeji kwa nchi za watu miezi mitatu mwenyeji mgeni.
Nakwambia tena. Huyu bado mgeni. Hivyo vyote tunavyozungumza vipo, lakini swala la mtu kuthubutu na kupita hivyo inategemea na mtu.
Sio kwa viwanja ambavyo wanakwendaga bwana hawa. Wewe miezi mitatu wafanya biashara wanazunguka viwanja
Huyu bado mgeni.
Na sijui amekosana nini na wewe mwenzake.
vingi.
Yaani mimi na
Lakini pia mna uhakika hiyo biashara kashafanya? Mna uhakika kazunguka kwenye biashara, mna kafanya?
Narudi tena kukwambia, na ndio maana tumemsikiliza Gea vizuri kwamba hapo kuna uhalifu unaoendelea. Kapigwa akashindwa kutoa taarifa katika hiyo nchi husika, lakini pia ameondoka hapa nyumbani ameshindwa kuwaambia ndugu zake anakwenda kufanya nini huko India. Utilisha hapa na rekodi ziko wazi.
Kutokuambia ndugu zake ni kweli, lakini swala la kupigwa, kutokimbia kituo cha polisi hapa wangapi wanapigwa pale mtu aende. Hapa hapa Bongo mtu kituo cha polisi anajipeleka,
Mwenyeji.
Na ndio hapa hapa pia, na ndio hapa hapa pia unapata tatizo cha kwanza kukimbilia, unakimbilia wapi?
anakwenda na kusema nimepigwa.
Wewe hiyo haikopeki.
Hapo kupata hizo cha kwanza kimbia.
Hiyo haikopeki. Popote pale duniani utakimbilia huko. Wewe ufumuliwe.
Gigimani anajibu polisi.
Hapa Bongo wewe uko ndani pale ndo umepigwa
Hatari.
Na ukitaka kujua kuna kesi namna hiyo, kimbieni sasa nendeni hapo Kawe. Utamkuta mtu sasa hivi yuko counter na ripoti nimepigwa.
na mume.
Wewe mimi nendeni pale.
Siku hizi hawapewi Arabi, siku hizi hawapewi.
Au nenda kamfuate mama yetu, mama nani pale Oysterbay.
Mama Komba anaambia
Nenda kwa Mama Komba. Mama Komba una shughuli leo? Utakutana kuna watu pale kibao.
Sawa, basi wasiliana naye huyo mtu, maana ndo msaada. Sisi tunautoaje fimbo ya mbali hiyo?
Wewe mwambie tuende ubalozini kule, balozi zetu zinasaidia kwa sababu hizo kesi ziko nyingi sana ubalozi.
Namwambia tena dada yake.
Ila mwambieni dada yake huyu bado hajamshinda, anaowashinda wanarudigi hapa.